The trophy to Her Excellency on behalf of President Adesina.
Nitaitoa tuzo hiyo kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Rais Adesina, lakini kabla ya hapo naomba tupate maelezo mafupi hapa
But before then, Mr. Kwame would like to make a few remarks. Yes? Okay. Over to you.
tafadhali.
Okay. Your Excellency,
Mheshimiwa,
as I mentioned, in 2020, the selection committee
kama nilivyosema mwaka 2020 kwamba kamati ya tuzo
delivered a trophy, a special award for President Adesina for his personal leadership, for maintaining and interesting the international influence of his institution and in the maintenance of the highest rating of the rating agency over the past 5 years, and also by record increase in the capital of said institution.
kwamba tutakuwa pia na zawadi kwa Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ajili ya uongozi mzuri wa taasisi yake, lakini pia kwa ajili ya kwa uongozi mzuri kwa miaka 5 iliyopita, lakini pia kwa kuongeza mtaji wa Benki ya Maendeleo ya Afrika.
I won't read all this, but you already read all this in 2020, and Vice President Quenot was there.
Singependa kusoma maelezo marefu sana, lakini tuliyasoma mwaka 2020 kwa sababu hii tuzo ya Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ilitakiwa itolewe mwaka 2020.
It was online, so none allowed me to give this special award to President Adesina for his commitment for African Development Bank and for the road and transport in Africa.
Kwa hiyo sasa nitaitoa hiyo zawadi kwa Rais Adesina kwa uongozi wake mzuri katika Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini pia kwa ajili ya mchango wake katika sekta ya miundombinu.
President Quenot.
Hii ni tuzo kwa ajili ya Rais Adesina, itakuwa itolewe mwaka 2020.
Now,
Na sasa
why we are here can go.
Okay. Okay, so we shall now proceed with the formal handing over ceremony for Her Excellency President Samia Suluhu Hassan.
tuendelee na hafla rasmi ya kutoa tuzo kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Can we have the trophy, please?
Tunaomba hiyo tuzo tafadhali ije hapa.
The moment that we've all been waiting for.
Na huu ndio wakati ambao sote tumekuwa tukiusubiria kwa hamu.
And what does it say? Okay.
There is a protocol.
Kuna itifaki kidogo hapo tafadhali.
Yes. So we are organized the trophy, and African Development Bank is the partner, the godfather of this trophy. So now I would like to call Vice President Quenot to present the Super Prize Great Builder Trophy Babacar Ndiaye to His Excellency Samia Suluhu Hassan.
Sasa Benki ya Maendeleo ya Afrika ndiye mfadhili wa tuzo hii. Na sasa naomba nimwalike makamu wa Rais Quenot aje atoe hii tuzo kuu ya mjenzi mahiri ya Babacar Ndiaye, aitoe sasa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Have a round of applause for Her Excellency.
Sasa tumshangilie sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya tuzo hii.
So at this juncture, we are now going to invite Her Excellency to say a few remarks.
Sasa katika hatua hii tutamwalika Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aweze kutoa hotuba yake fupi.
Your Excellency, please.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, karibu sasa uweze kuzungumza.
Please be seated. Thank you.
Tafadhali tuketi na washukuru.
Your Excellency. Your Excellency
Mheshimiwa
Solomon Quaynor, the Vice President
Solomon Quaynor, makamu wa Rais
of the African Development Bank, dealing with industrialization, infrastructure, and the private sector.
wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, ukijihusisha na ukuzaji wa viwanda pamoja na miundombinu, lakini pia sekta binafsi.
Mr.
Mheshimiwa Barthelemy Kwame, kamishna mkuu wa wajenzi wa barabara barani Afrika, wajumbe wa kamati ya tuzo ya African Road Builders,
Barthelemy Kwame, General Commissioner of the African Road Builders, members of the Selection Committee of the African Road Builders, African Development Bank officials here present,
maafisa waandamizi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika mliopo hapa na wajumbe kutoka Tanzania mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya mchana.
members of my delegation from Tanzania here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good afternoon. First and foremost, I wish to reiterate my profound gratitude to the government and the fraternal people of the Republic of Ghana for the warm reception and excellent hospitality accorded to me and my entire delegation since our arrival in this beautiful city of Accra, which embodies the very spirit of Pan-Africanism inspired by none other than the founding father of this nation, the late Kwame Nkrumah.
Kwanza kabisa napenda kurejea tena shukrani zangu za dhati kwa serikali na wananchi wa Ghana kwa ajili ya mapokezi makubwa na ukarimu mkubwa walionipa mimi na ujumbe wangu wote tangu tulipofika katika jiji hili zuri la Accra, ambalo ndilo kitovu hasa cha umajumui wa Afrika, ukipewa msukumo na si mwingine lakini mwasisi wa taifa hili hayati Kwame Nkrumah.
I'd like to thank Akin Adesina, the President of the African Development Bank, for the kind invitation and
Kwa kaka yangu Dr. Akinwumi Adesina, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, kwa kunialika ili
extended to me to be part of this important event.
niliwe sehemu ya tukio hili muhimu.
My sincere thanks to the Road Builders, Africa Road Builders Organization, for the organization of this trophy, which we never dreamed in Tanzania that one day we'll have it.
Nashukuru sana hawa watu wa African Road Builders kwa ajili ya maandalizi mazuri ya tuzo hii ambayo hatukuwa tumeota kwamba siku moja Tanzania ingalipokea.
Thank you very much.
Tunawashukuru sana African Road Builders.
Excellencies, ladies and gentlemen, I feel greatly honored and profoundly humbled to stand before you today to accept this prestigious trophy.
Waheshimiwa mabibi na mabwana, ni heshima kubwa kwangu kusimama hapa mbele yenu leo kwa ajili ya kupokea tuzo hii kubwa.
Baba Kandja, no false modesty, that while I'm humbled by selection made by the committee in recognition of the strides made in Tanzania in terms of infrastructure development, I am nonetheless receiving this award with mixed emotion, and this is mainly for the two reasons.
Hata hivyo, ni wazi kwamba pamoja na kupokea tuzo hii na kutambua uamuzi wa kamati, kutambua mafanikio tuliyopata nchini Tanzania katika maendeleo ya miundo mbinu, hata hivyo naipokea tuzo hii nikiwa na hisia mchanganyiko, na hasa hii ni kwa sababu mbili.
Firstly,
Kwanza, ninafahamu kwamba na nina uhakika kwamba sote tunaelewa muda ambao miradi ya miundombinu huchukua tangu kwenye upembuzi yakinifu, kutafuta fedha hadi utekelezaji.
I'm convinced that we are all aware of the temporal aspects of infrastructure projects, from conception and sourcing financing to implementation. It is therefore hardly lucid that my presidency alone, that spans a little more than 1 year, deserves this noble acclaim for projects whose implementation cycle extend for several years.
Kwa hiyo ni vigumu kwamba urais wangu peke yangu, kipindi changu cha uongozi peke yake ambacho ni cha mwaka mmoja na kidogo tu, kwamba ungeweza kupata tuzo hii, kwa sababu miradi hii utekelezaji wake huenda miaka mingi kadhaa.
Secondly,
Lakini sababu ya pili,
infrastructure development is a continuum that can be traced back to the first phase government under the founding father of our dear nation, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, and steadily continued during the second phase government.
maendeleo ya miundombinu ni mchakato endelevu ulioanzia kwenye awamu ya kwanza ya uongozi wa Tanzania chini ya mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na baadaye ikaendelea katika serikali ya awamu ya pili.
However, efforts picked up more noticeably from the third phase government under the late Benjamin Mkapa, when our economic growth permitted some latitude to allocate local financial resources for infrastructure development via Road Fund.
Lakini hata hivyo, jitihada zilionekana wazi zaidi kuanzia serikali ya awamu ya nne chini ya uongozi wa hayati Benjamin Mkapa, wakati ukuaji wetu wa uchumi ulitupa uwezo wa kuweza kutoa rasilimali za ndani kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu kupitia mfuko wa barabara Road Fund.
During this epoch, we could also solicit funds from international financial institutions, and
Na wakati huo tuliweza pia kupata fedha kutoka taasisi za kifedha za kimataifa. Baada hasa ya kusamehewa baadhi ya madeni kupitia mpango wa kusamehe madeni wa nchi ambazo ni masikini HIPC.
after we were relieved of the debt distress through the highly indebted poor countries arrangement. Similarly, the fourth phase government under Dr.
Lakini pia awamu ya nne ya serikali chini ya uongozi wa Jakaya Mrisho Kikwete wakachukua kijiti na kufanya kazi kubwa katika kupanua mtandao wa barabara na kuhakikisha wanaunganisha maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Jakaya Mrisho Kikwete took the relay and played a significant role in expanding the road network and ensuring road connectivity in various parts of our country. However, it is worth appreciating that at the center of these efforts, one individual stands out throughout this time.
Hata hivyo, ni lazima tuseme kwamba katika jitihada hizi zote mtu mmoja anajitokeza zaidi nyakati hizi zote, na huu si mwingine lakini ni hayati Dr.
This is none other than the late Dr. John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli, mtangulizi wangu.
My predecessor, my predecessor, may his soul continue to rest in eternal peace.
Huyo mtangulizi wangu, na roho yake iendelee kupumzika katika amani ya milele.
He served in both the third and fourth First government as Minister for Works and Transport before taking the helm of
Alitumika katika awamu ya tatu na ya nne akiwa waziri wa ujenzi na uchukuzi kabla ya kuwa kiongozi mkuu wa taifa letu ili aendeleze jitihada hizo akiwa mstari wa mbele.
leadership of our country to lead those efforts from the front. Cognizant of that, I'm humbled by the award in the midst of a deep-seated disbelief that this acclaim can ever be personal, but only in trust.
Nikitambua hilo, ninapokea tuzo hii, lakini nikiwa bado siamini kwamba tuzo hii inaweza kuwa ya mtu binafsi, lakini mmeniamini tu.
And if this award is ever personal, then the one person more worthy than any of my compatriots is Dr.
Na kama tuzo hii itakiwa iwe ya mtu mmoja, basi mtu huyo mmoja anayestahili kuliko Watanzania wote ni Dr.
John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli.